Leo pale nchini Ukraine pamoja na Urusi kuna namna fulani hivi wamechangamshana, maana wamefanyiana mashambulizi, kila taifa likilishambulia taifa jingine. Kwa kuanzia tu tuanze na taarifa ambayo imetolewa mapema sana leo kwamba vikosi vya wanajeshi wa Urusi vimefanya mashambulizi ya makombora ya masafa marefu ambapo wamefanikiwa kuupiga mji mkuu wa Ukraine yani Kiev na kuua watu kadhaa pamoja na wengine kujeruhiwa. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema shambulizi hilo lilikuwa ni shambulizi kwa ajili ya kujibu mashambulizi ya makombora ya Ukraine kwenye ardhi ya Urusi kwa kutumia silaha ambazo zimetengenezwa Marekani. Maafisa wa Kiev wanasema shambulizi hilo la alfajiri limeharibu mfumo wa kupasha joto majumbani na kuathiri majengo 630, vituo vya afya 16 na shule 30 zikiwemo shule za chekechea. Urusi imesema Ukraine ilitumia makombora 6 aina ya ATACMS ya kutengenezwa na Marekani na yale makombora mengine 4 aina ya Storm Shadow ambayo yalifyatuliwa kutoka angani ambayo yanatolewa na Uingereza. Shambulizi hilo la Ukraine lilipiga mkoa wa Urusi wa Rostov ambapo matumizi ya silaha ambazo zimetolewa na nchi za magharibi kuyashambulia maeneo ndani ya Urusi yameikasirisha serikali ya Urusi. Kwa mujibu wa wizara hiyo, shambulizi hilo ambalo limefanyika leo Ijumaa ya tarehe 20 mwezi wa 12 ni baada ya Ukraine kufyatua makombora 6 hayo ya ATACMS ambayo yametolewa na Marekani na 4 ya Storm Shadow ambayo yalilenga kiwanda cha kemikali cha Kamenskaya ambacho kipo katika mkoa wa Rostov kusini mwa Urusi. Katika kujibu shambulizi hilo, jeshi la Urusi lilishambulia kituo cha amri cha Ukraini na kulenga miundombinu ya mifumo ya makombora ya kupambana na ndege ya Patriot ambayo inatolewa kwa Ukraini na Marekani. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema kwamba shambulizi hilo limefanyika kwa kutumia silaha za usahihi wa hali ya juu katika kukabiliana na vitendo vya utawala wa Kiev ambao unaungwa mkono na uangalizi wake wa Magharibi. Leo tarehe 20 mwezi wa 12 asubuhi, shambulizi la pamoja lilifanyika kwa kutumia silaha za usahihi wa mbali. Shambulizi hilo lililenga ofisi ambayo imekuwa ikitumika kuzalisha mifumo ya makombora ya Neptune pamoja na Olkha, taarifa imesema, ambapo Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeongeza kwamba malengo ya shambulizi hilo yalifikiwa kwa kiwango kikubwa, ambapo mashuhuda wameripoti kusikia milipuko mikubwa katika maeneo kadhaa asubuhi ya Ijumaa. Baadaye utawala wa kijeshi wa Kiev pamoja na meya wa mji huo Vitali Klitschko walithibitisha shambulizi la kombora, ambapo Klitschko amesema kwamba makombora yaliripuka katika maeneo mbalimbali ya mji mkuu. Madhara ambayo yametokana na shambulizi la makombora la Urusi ambalo wamelifanya hii leo 20 Disemba 2024, wameharibu majengo kadhaa ya mabalozi wa kigeni jijini Kiev, huku moja ya makombora yake yakilenga kwenye jengo ambalo lilikuwa na mabalozi wa nchi za Albania, Argentina, Palestina, Macedonia Kaskazini, Ureno pamoja na Montenegro. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Ukraine anaitwa Heorhii Tykhyi anasema kwamba shambulizi hilo limeharibu vibaya jengo moja la mabalozi ambapo madirisha, milango na dari zimeharibiwa kwenye majengo ya mabalozi. Hili ni shambulizi la kikatili la Urusi dhidi ya taasisi za kidiplomasia, amezungumza Serhiy. Kiev ilishambuliwa kwa makombora matano ya aina ya Iskander HM au zile KN-23 ambazo hizi inasemekana zinatengenezwa na Korea ya Kaskazini, lakini jeshi la anga la Ukraine linadai kwamba makombora yote yalishindwa kupenya na kupigwa angani. Sasa unajiuliza kama wanasema wameshambuliwa alafu yametusua tusua nyumba, inawezekana vipi wakasema tena yote yaliharibiwa na yameshindwa kufanya kazi? Taiki anathibitisha kwamba hakuna majeruhi au vifo vilivyotokea kati ya wafanyakazi wa diplomasia ambao walikuwa kwenye majengo ambayo yameshambuliwa. Hata hivyo, shambulizi hilo limeathiri vibaya maeneo ya karibu ikiwa ni pamoja na kituo cha watu wa Jamhuri ya Czech ambacho kipo katika mji mkuu wa Kiev. Wizara ya Mambo ya Nje ya Czech imethibitisha kwamba mtikisiko wa shambulizi hilo umedhuru jengo lao, lakini kwa bahati nzuri hakuna mtu aliyejeruhiwa, kwani hakukuwa na watu ndani ya jengo wakati wa shambulizi. Msemaji wa ikulu ya Kremlin Bwana Dmitry Peskov yeye amesisitiza kwamba msimamo wa Urusi uko pale pale dhidi ya mzunguko mwingine wa kuongezeka kwa mvutano ambao unasababishwa na idhini ya magharibi kwa mashambulizi ya Ukraini ndani ya Urusi kwa kutumia silaha zake za masafa marefu. Peskov ameendelea kusema kwamba rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin ameeleza waziwazi kwamba Urusi itajibu kila wakati shambulizi ambalo litafanywa katika ardhi yake.
Anasema unajua kuwa shambulizi ambayo yametekelezwa kwenye ardhi ya Urusi, rais alisema kwamba kutakuwa na majibu kwa mashambulizi haya kila wakati. Kwa hivyo majibu ambayo tumeyaonesha leo ni demo tu, majibu mengine yataendelea kuja. Mwezi uliopita rais wa zamani wa Marekani Joe Biden yeye alibadilisha msimamo wake wa muda mrefu na kuiruhusu Ukraine kufanya mashambulizi ndani ya ardhi ya Urusi kwa kutumia silaha ambazo zinatolewa na Marekani. Hata hivyo, idhini kama hiyo ilitolewa na Uingereza pamoja na Ufaransa. Mwezi Novemba, Urusi ilitumia mfumo wake mpya wa makombora ya hypersonic wa Oreshnik na kuishambulia kiwanda cha kijeshi cha Yuzhmash ambacho kipo katika mji wa Dnipro au Dnipropetrovsk pale nchini Ukraine. Rais Vladimir Putin amekuwa akionya mara kwa mara ikiwa mashambulizi ya Ukraine dhidi ya Urusi yataendelea, Moscow ina haki ya kutumia silaha zake dhidi ya miundombinu ya kijeshi ya nchi ambazo zinaruhusu matumizi ya silaha zao dhidi ya miundombinu ya Urusi. Hata hivyo, Ukraine imeendelea kufanya mashambulizi mengine kwa kutumia silaha za magharibi huko Moscow, ikionya kwamba mashambulizi hayo yote hayataachwa bila kujibiwa. Sasa baada ya Urusi kufanya hayo mashambulizi makubwa leo katika mji mkuu kabisa wa Ukraine, yani Kiev, ni kwamba Ukraine muda mfupi baadaye, baada ya kuwa wameshambuliwa na wenyewe wakajibu mapigo. Ukraine imeanzisha mashambulizi ya makombora katika mkoa wa Kursk nchini Urusi na wamelenga miundombinu ya kiraia katika mji wa Liavski, kwa mujibu wa taarifa ambazo zimetolewa na mkuu wa mkoa huo Alexander Khinshtein. Akizungumza kwa njia ya video ambayo amechapisha kwenye mtandao wa Telegram, Khinshtein amethibitisha kwamba shambulizi hilo lilitekelezwa na jeshi la Ukraine na kwamba malengo yalikuwa ni maeneo ya kijamii na ya kiraia, akitaja hasa maeneo kama shule, vituo vya mabasi pamoja na vituo vya kitamaduni. Anasema mji wa Liaski ulilengwa na makombora na kile ambacho kiko wazi ni kwamba wanajeshi wa Kiev wamechagua kwa makusudi kulenga miundombinu ya kiraia. Hata hivyo, hajatoa taarifa kamili kuhusu idadi ya vifo au majeruhi, lakini vyombo vya habari vinaripoti kwamba watu watano wamefariki dunia na wengine 26 kujeruhiwa katika shambulizi hilo. Taarifa kutoka kwa mashuhuda pamoja na vyombo vya habari vya Urusi wameonyesha picha za magari ambayo yameungua na majengo yaliyoharibiwa, ikiwa hizi ni athari kutokana na mashambulizi hayo ya Ukraini. Khinshtein amesema viongozi wa mkoa pamoja na huduma za dharura wametuma timu za uokoaji kwenye eneo la tukio, akiongeza kwamba yeye binafsi ataungana nao mara tu atakapomaliza kushiriki katika mkutano wa serikali katika mji mkuu wa Moscow. Mkuu wa utawala wa wilaya ya Riaski au mkuu wa wilaya ya Riaski anafahamika kama Andrei Belousov, yeye amethibitisha kwamba shambulizi hilo lilikuwa ni moja kati ya shambulizi kubwa na kwamba makombora takribani 15 yalilenga miundombinu ya kijamii katika mji huo, lakini hajatoa maelezo zaidi kuhusu idadi kamili ya majeruhi au vifo, ijapokuwa taarifa za awali ni hizo zinaeleza kwamba watu wasiopungua 5 wamefariki dunia na wengine zaidi ya 26 kujeruhiwa. Shambulizi hili linakuja katika kipindi cha mvutano mkubwa kati ya Ukraine pamoja na Urusi, huku pande zote zikiendelea na vita ambavyo vinashuhudia mashambulizi ya makombora na angani katika maeneo mbalimbali. Hadi sasa kuna taarifa rasmi kutoka kwa serikali ya Urusi kuhusu athari za kiusalama na hatua ambazo wanatarajia kuzichukua dhidi ya shambulizi hilo. Kwa hiyo huko na kwenyewe mambo yameonekana kuwa ni magumu zaidi. Ukraine pamoja na Urusi wameendelea kushambuliana na mashambulizi haya yamekuwa ni mashambulizi ambayo ni yapiga ni kupige. Kikubwa sasa hivi ambacho tunaona kinaendelea kufanyika ni kwamba Urusi na wenyewe wameamua kufanya mashambulizi hasa katika maeneo mbalimbali ambapo huko Ukraine wamekuwa wakiyatumia kwa ajili ya kufanya mashambulizi ya moja kwa moja katika lile taifa la Urusi.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.